Waheshimiwa wajumbe, pamoja na hayo, mfumo huu umeunganishwa na idara ya uhamiaji kwa kuchukua taarifa za mgeni anapoingia kwa ajili ya kulala kwenye hoteli na kuziingiza taarifa hizo kwenye mfumo wa VFMS. Mfumo huu pia umeunganishwa katika mashine za kuuzia bidhaa na huduma ambazo kitaalamu inaitwa point of sale ambayo nimeitaja mwanzo, POS. Mashine za risiti za kielektroniki ni mashine zilizotengenezwa kwa ajili ya kutumiwa na wafanyabiashara kwa lengo la usimamizi na udhibiti wa mapato ya serikali ili kuleta ufanisi katika maeneo ya uchambuzi wa mauzo ya bidhaa na huduma pamoja na udhibiti mali ambao unafuata masharti yaliyowekwa kisheria. Waheshimiwa wajumbe, licha ya malengo mazuri yaliyokusudiwa, imebainika kuwa mfumo huu pia unakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo zifuatazo: kutokukamilika kwa wakati kuunganisha mfumo ya wafanyabiashara na mfumo wa VFMS, uelewa mdogo kwa wafanyabiashara wa kutumia mfumo na baadhi ya wananchi kutokudai risiti. Pia kukosekana kwa mtandao kwa baadhi ya maeneo na kupelekea kutumika offline kwa muda mrefu. Waheshimiwa wajumbe, hata hivyo ni jambo la faraja kuona kuwa ZRB ikishirikiana na wadau wengine wanazitatua changamoto hizo kupitia hatua mbalimbali zikiwemo: a, kuharakisha muingiliano wa mfumo, yani integration, baina ya mfumo ya ZRB na TRA na ile ya wafanyabiashara ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa za uingizaji bidhaa na mauzo ya ndani. B, kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa wafanyabiashara kwenye maeneo yao ya biashara na kuwafahamisha jinsi ya kutumia POS na mfumo wa VFMS. C, kutoa uelewa kwa wananchi juu ya umuhimu wa kudai risiti. Waheshimiwa wajumbe, kutokana na yote hayo, naomba kutoa wito kwenu kama viongozi na kama sehemu ya wananchi wa Zanzibar kuhakikisha kuwa tunadai risiti za kielektroniki baada ya kufanya matumizi na kuwashajiisha wananchi tunaowaongoza katika majimbo na sehemu zetu mbalimbali kudai risiti hizo ili serikali yetu iweze kupata mapato yake ya kodi mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo.